Yeah.
Naam.
Roja, hongera kwanza kwa ushindi siku ya leo.
Kwanza nasema shukrani kupata point tatu, lakini kipindi cha pili timu yangu haijacheza katika hatua ile nzuri ambayo mimi nilitarajia. Unajua sasa hivi ligi imekuwa ngumu sana eh. Mwenzako ambaye mnaweza mkutana kwenye pointi, baadaye kwenye magoli akakuzidi. Ina maana kama leo Coast walikuwa wako chini sana. Ilipaswa Simba wapate hata goli 7 au 8 kwenda mbele. Kwa nini nakwambia hivyo? Mnaweza baadaye mkaja kuja kufungana kwenye pointi, alafu mwenzako akuzidi kwenye magoli. Elewa, Yanga ni watu ambao wana kwenye game zao unaona wako kwenye kesi kubwa sana kutafuta magoli. Mimi nataka kukwambia tu wachezaji wangu, safari hii Simba inahitaji ubingwa na ubingwa si rahisi, tupambane kwa kadri inavyowezekana. Mtu ambaye anayekuja kizembezembe tumpige goli nyingi. Kwa nini? Ili tuweze kukaa pale juu. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu yupo, game zinakuja tunaweza kufanya vizuri zaidi.
Yes, kipindi cha kwanza timu ilionekana kuwa na hamu ya ushindi, lakini kipindi cha pili ile tempo ya kutafuta matokeo ilipungua. Nadhani ni nini ambacho kilisababisha jambo hili?
Ni kulizika na kuta kama tayari washamaliza. Sababu gani? Kipindi cha kwanza Simba ilikuwa na presha kubwa sana uwanjani. Ila kubwa sana. Mimi nitegemea kipindi cha kwanza naweza kupata hata goli 5 kwenda mbele. Kipindi cha pili timu yangu imerudi, lakini imerudi haiko katika ile utaji kwa kutafuta goli. Wacheza kama mpira ambao baada ya kupress mbele kwa kutafuta magoli, mpira ulikuwa hapa na pale. Sasa hiki kitu hakitakiwi. Kwenye ukweli lazima tuseme ukweli. Kwenye kusifia lazima tuseme kusifia. Kwa kweli watu wengi hata ukiona hapa nje baada ya game wamelalamika sana. Kwa nini Simba hajapata goli nyingi? Kwa nini? Niambie, kwa nini timu imekuja kuchini sana? Mimi nakwambia wachezaji wangu, upambane, upambane. Mtu ambaye anakuja vibaya tumpige nyingi, tuache yale masiala. Hii ligi tukienda masiala hata ubingwa tunaweza tukakosa. Mwenzetu hana masiala. Mtu anakuja vibaya anampiga 5 kwenda mbele. Kwa hiyo ina maana mimi naamini hii game ya Costa leo baadhi ya wachezaji na benchi ya ufundi watakuwa wenyewe wamejifunza. Mtu anakuja vibaya tumpige goli nyingi. Kipindi cha pili timu ilikuwa iko chini sana, sio katika yule mwalimu mkubwa.
Yes, huoni uwepo wa mchezo ujao wa ligi ya mabingwa barani Afrika ni sababu labda ya wachezaji kutunza nguvu kwa ajili ya mchezo huo?
Hakuna sababu, hakuna sababu. Kikubwa inatakiwa point 3, hakuna sababu. Unajua
Ushindi ulishapatikana, goli 3, pointi 3.
hakuna sababu. Goli nyingi, tunataka goli nyingi. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Goli 3 point 3, sawa, si haba ni nzuri. Lakini tukisema kwa ajili ya mechi ijayo na Power Dynamos, kwa sababu simu iko chini sana, inakupa inafia game ijayo. Mimi nakataa. Mimi nakataa. Wachezaji ni wale wale. Ni kupambana tu, kupambana. Mtu mimi sikufichi. Kipindi cha pili timu yangu imerudi, sijalizika. Wala sijalizia. Nilitegemea timu yangu itafanya vizuri zaidi kipindi cha pili, tupate ushindi mnono. Lakini kwenda mbele sababu tuna game ya kimataifa next week hapa tarehe 1 na Power Dynamos, sababu watu wako chini hakuna. Mbona kipindi cha kwanza timu ilicheza vizuri kwa pressure kubwa. Kwa hiyo kipindi pressure ipungua. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa kweli wapenzi wa Simba wengi hawajalizia na ushindi wa leo. Kweli point 3 goli 3, lakini tutarajia goli nyingi sababu tukae juu. Ligi ni ngumu sana. Bila masiala mambo yanaweza kawa sio mazuri.
Yes, kwa namna ambavyo timu imecheza, performance ya mchezaji mmoja mmoja, ni yupi ambaye leo kwa upande wako unaweza kusema huyu ndo man of the match, mchezaji bora wa mchezo kwa siku ya leo kwa upande wa Simba?
Mimi kwa mimi lazima nimpe kata kubwa sana Chama. Chama kafanya kazi kubwa sana, tumeona mipira mingi, hata uchezaji wake uwanjani kuna sehemu Simba inakosea, ile anakuwa kama ndo anaamua. Yaani kwa mimi ni Chama. Sio kama Chama peke yake au timu nzima haijafanya vizuri. Yaani kama vile ulivyoniuliza, nani ambaye unamwona kwako ni bora? Kwa mimi ni Chama.
Yes, Jean Othos Baleke, kidogo tupitishe hapa kwa kile ambacho ameendelea kukifanya kunako NBC Premier League.
Kwanza congratulations kwake yeye kupata goli 3, na maana mpaka leo ana goli 5 kwenye ushindano wa ligi. Ni watu juzi kati kwenye mechi ya klabu bingwa walimlaumu sana, alikosa goli 4 za wazi, lakini leo
Amezilipa goli, alikosa nafasi 3, leo amefunga bao 3.
kaonyesha baada ya kuona zile alama nyingi zimekuwa nyingi, kile kapambana kafunga. Mimi tumwombe tu heri, Mwenyezi Mungu amsaidie mbele ya safari aweze kufanya vizuri zaidi.
Yes, kwenye mchezo wa leo alama 9 ndani ya mechi 3. Hii inaashiria nini kunako kikosi chenu kuelekea mechi nyingine zinazofuata?
Ndio maana kauli yangu nataka nirudie tena kama mwanzo. Nimesema hivi, yani kwanza tunashukuru Mungu mechi 3 zote tumeshinda point 9, lakini bado ligi ni ngumu, ligi ni ngumu. Safari hii NBC imekuwa ni ngumu, ligi imekuwa na ushindani zaidi, lakini mimi na imani na timu yangu tumejipanga nje ndani kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu. Inshallah tutuombee dua kila la heri, Mwenyezi Mungu akajalia Simba kawa bingwa msimu huu.
Yes, Ayubu amefanya save moja muhimu kipindi cha kwanza, lakini utulivu ndani ya lango, unamzungumziaje kidogo?
Unajua kuna watu waliongea maneno mengi sana kwenye mechi ya klabu bingwa baada ya ile goli kufungwa, na mimi nikaambia watu yule ni kipa bora, ni kipa mzuri, ni kipa ambaye Simba, viongozi wa Simba sio kama hawana akili mpaka kumchukua pale. Ina maana uwezo wake ni mkubwa, tumeona uwezo wake. Hata kwa watu wakambeza sana, lakini umeona ile golini katulia, ana pressure na nini. Hiyo sio kama kuona zile kelele kelele labda ndo anakuwa na pressure, kuna yule katoka timu kubwa zaidi za Kiafrika. Mimi naambia tu wapenzi wa Simba na wadau wa Simba wasimbeze, watulie, waelewe yule tunaona kipa mzuri. Leo tumeona umuhimu wake, na maana kadi zinazidi kwenda azidi kufanya vizuri zaidi Simba Sports.
Na kiujumla mchezo ambao umechezwa leo ukilinganisha na mchezo wa jana, nini ambacho nakiona kwa klabu ya Simba, klabu ambayo mashabiki wake huwa sio waongeaji sana, pengine kama timu zingine, nini ambacho unaweza kukizungumza hapo?
Mchezo jana wa Yanga na nini na Namungo. Game ya jana ilikuwa game nzuri. Game ya jana ilikuwa game nzuri na Mungu alikuja vizuri wakapambana kadi ya uwezo wao. Mshike mshike, baadaye mistake imetokea Yanga wakapata goli. Mimi nasema tu kwa mimi kwa klabu yangu ya Simba Sports tuangalie ligi inavyokwenda. Ushaona eh? Wenzetu kwenye game zao wanapambana sana mwanzo mwisho mpaka wakishe game inaishaje. Na sisi kama leo kipindi cha kwanza tuko vizuri, kipindi cha pili timu iko chini sana. Mimi nataka kuambia tu wachezaji na kocha na uongozi wa Simba, msimu huu tupambane zaidi jamani. Tunaomba tupambane zaidi. Yaani tuache masiala, mtu anakuja hivyo tumpige nyingi mambo yaende vizuri zaidi.
Uwezo wa Jose Luis Miquissone bado unatiliwa shaka na mashabiki wakiwemo wa Simba pia. Nini ambacho pengine kwenye dakika 90 ambazo zimechezwa leo umekiona?
Anaitia shaka huyo sio mtu wa mpira. Walikuja akasema kanenepa, ana uwezo, uwezo wake ni mdogo. Lakini mnaona kile kadi zinazidi kwenda kila siku jamaa ana gain, anapambana, anajifua, tunaona uwezo wake. Hata leo tumeona pale alipambana. Ina maana kadi siku zinazidi kwenda Luis anarudi katika Luis yule wa miaka nyuma ya mitano ya nyuma ya Simba Sports. Kwa hiyo mimi naambia wana Simba watulie, waelewe. Yule ni professional, ni mtu ambaye anaelewa nini cha kufanya. Ana gain na atazidi kuwa mzuri zaidi.
Yes. Mechi ya mwisho ya kimashindano kabla ya kukutana na Power Dynamos kutoka Zambia pale, unadhani Simba wafanye kitu gani sasa kuelekea mchezo huo?
Tujipange, game ni game ngumu, game si rahisi, game itakuwa tough sababu wanao watakuja kwa wale hawana cha kupoteza. So, lazima watakuja kwa mtindo wa kushambulia, waelewe viongozi wa Simba na wachezaji. Na maana watakuja wao sio kwa ajili ya kuzuia, washambulie wapate goli. Mimi nataka tu wachezaji wangu na kocha wangu Robertinho tutulie, game inakuja ni ngumu, si rahisi. Tujipange vizuri ili Simba ifuzu kwa hatua inayofuata.
Yes, tukio la kusikitisha kwa kuumia Henock Inonga Baka, nyinyi kama wana Simba kwa upande wenu mmelipokeaje? Lakini Simba wafanye nini kuzuia, labda kurekebisha yale ambayo yanaweza kutokea endapo Henock Inonga Baka atakaa kwa nje muda mrefu kama taarifa itakapotoka?
Sijajua yule mchezaji nikafanya makusudi au ni bahati mbaya, sijaelewa ni lengo lake ni nini. Alafu mchezaji wake ni kubwa zaidi, ni mbaya zaidi. Mpaka mchezaji wetu anatoka nje. Mimi nakwambia kwa Simba ni pengo kubwa zaidi. Sababu pale Enoki na Shamaloni ni watu ambao sisi tunaelewa nini na ukiangalia Simba ana game kubwa wiki hii mwishoni tarehe 1. Kwa hiyo ina maana uongozi na wachezaji waelewe nini cha kufanya katika game inakuja na Power Dynamos. Kwangu mimi si ungwana mkuu, si ungwana mzuri kwa yule mtu ambaye amcheza alafu Enoka.
Yes, unadhani sasa endapo Kennedy au Hussein Kazi watapewa nafasi wanaweza kuvaa viatu vya Inonga?
Wanaweza. Kedi mimi namwamini sana. Kedi ana shida, ni mtu ambaye anataka kukimba nafasi game yote atulie uwanjani, wanaweza. Mimi naamini tu Robertinho na benchi la ufundi tutulie, game inakuja, tujipange vizuri, imani ushindi utakuja mzuri tu.
Yes, maneno yako au ushauri wako kwa mashabiki wa Simba ambao wameendelea kulalamika kama ambavyo wewe hukuridhishwa na performance ya timu kipindi cha pili?
Tuombe tu kila la heri, tuombe kai timu yetu na imani ni jambo la kawaida, imetokea leo na imani watu wategemea nini goli nyingi. Tuombe tu kila la heri, inakuja Simba.